Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mauaji ya wanawake bado yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Tarehe 17 huu mwezi wa 4, kuna mauaji mengine ambayo yalifanyika kwenye eneo bunge la Subukia kule Nakuru County. Kuna huyu msichana mwenye umri wa miaka 20 ambaye anajulikana kama Wanjiru Ng'ang'a. Inasemekana ya kwamba aliuawa na mwili wake ukatupwa na watu ambao wasiojulikana. Inasemekana baada ya kutoka kazini masaa ya jioni, wakati alikuwa anaelekea nyumbani alitoweka na masaa machache baadaye akapatikana ameuawa na mwili wake ukatupwa. Sasa hivi ni kilio na huzuni kwa wazazi na familia ya Wanjiru Ng'ang'a, huku wakiendelea kujiandaa vile ambavyo watampumzisha. Lakini hiki kisa, watazamaji wangu, kimewakasirisha wananchi kutoka kwenye lile eneo bunge la Subukia. Siku ya leo wameamkia maandamano wakitaka haki na hatua ichukuliwe kwa waliohusika kumuua huyu mwanadada Wanjiru Ng'ang'a ambaye inasemekana aliuawa kwa kunyongwa. Wanjiru Ng'ang'a, a Nakuru mechanical student, was found dead in a ditch day after she went missing on her way home from work. A postmortem revealed that the 20-year-old died from suffocation caused by pressure applied to her neck. Mpaka sasa watazamaji wangu, maofisa wa DCI bado hawajapeana ripoti kamili kuhusiana na hiki kifo cha huyu mwanadada Wanjiru Ng'ang'a na ni nani ambaye alihusika na sababu ya yeye kuuawa ilikuwa ni nini. Hiyo ndio ripoti ambayo sasa hivi wananchi wanaendelea kusukuma waweze kupata ni kwa nini haya mauaji yanaendelea kushuhudiwa. Kila uchao watazamaji wangu tumekuwa tukipokea habari za mauaji ya wanawake, wengine wanajiua. Ni swala ambalo sasa hivi watazamaji wangu, serikali inastahili kuliaddress na kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata usalama wao, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiuawa na hatujui wale ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo wanachukuliwa hatua ama mambo yanakuwa namna gani. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile maandamano yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kwenye lile eneo ambalo huyu mwanadada Wanjiru Ng'ang'a aliuliwa kule Subukia. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, ni kweli kuna maandamano makubwa ambayo yanashuhudiwa siku ya leo kule Subukia. Wananchi wamefunga barabara, wamechoma matairi pale katikati ya barabara kulemaza shughuli za usafiri. Wanataka haki kwa mauaji ya Wanjiru Ng'ang'a ambayo mpaka sasa haijulikani ni nini ambacho kilisababisha yeye akaweza kuuawa na mwili wake ukatupwa kule kwenye lile eneo bunge la Subukia. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hivi visa vya mauaji ya wanawake ambavyo bado vinaonekana havipungui bali vinaendelea kuongezeka. Tatizo linaweza kuwa ni nini? Kwa sababu wengi wamekuwa wakisema eti wanawake wanauliwa kwa sababu ya tamaa ya pesa, wengine wanauliwa eti hawana elimu, wengine wanauliwa kwa sababu hawajasoma. Ni jambo ambalo sasa hivi watazamaji wangu linastahili kuzungumziwa na viongozi ili kuhakikisha kwamba haya mauaji hayatoendelea na wale ambao wanahusika wanakamatwa, kwa sababu wengine tumekuwa tukipata habari hata wanauliwa ndani ya nyumba, na hiyo ni kumaanisha kwamba kuna yule muhusika mkubwa ambaye alihusika kwenye mauaji kama hayo. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, kama vile ambavyo mmeona hapa ni makabiliano makali kati ya wananchi na maofisa wa polisi. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.